Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه UMDATUL AHKAAM KITAABU SWALAH. واليوم إن شاء الله نبدأ باب التشهد، أليس كذلك؟ ونبدأ الحديث الذي قبله. وعن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم، وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، imepokewa kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man akala albasala, mwenye kula kitunguu maji, au thuma au thauma, au mwenye kula kitunguu thaum, au alkuratha. Tulitafsiri jana alkuratha kuwa ni kitango mwitu. Handhala ndio inaitwa kitango mwitu. Alkuratha ni mboga yenye harufu mbaya, mboga yenye harufu mbaya, na ni mboga aina fulani zinafahamika, zimekaa kama figili vile, kama figili, lakini sizo na zina harufu mbaya, inaitwa alkuratha. Handhala ndio inaitwa kitango mwitu. Handhala ni murru madhaqu, ni kitu ambacho ladha yake ni chungu na harufu yake ni mbaya. Fala yaqrabanna masjidana, basi asikurubie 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 kabisa msikiti wetu. Fa innal malaikata tataadha mimma yataadha minhu al-insan. Babu tashahhud, huu ni mlango wa tashahhud, huu ni mlango wa tashahhud, yani qawlu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Na muradi wa tashahhud hapa ni at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat, mpaka mwisho wake ndio tashahhud. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesema, allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alinifunza mimi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam at-tashahhuda, alinifundisha tashahhud. Kaffi baina kaffaihi, kiganja changu, hali ya kuwa kiganja changu kiko baina ya kiganja chake. Kaffi baina kaffaihi, hali ya kuwa kiganja changu kiko kati ya viganja vyake. Jumla hii ni halia, na ametaja hili ihtimami nabii sallallahu alaihi wasallam bitashahhud, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefanya ihtimamu kubwa, kwa akawa ameshika kiganja chake huku anamfundisha Abdullah ibn Mas'ud. Anasema Abdullah radhiyallahu anhu, kama yuallimuni surata min alquran, kama anayenifundisha sura katika Qur'an. Kwa tashbihi pia yadullu ala i'tinai an-nabii sallallahu alaihi wasallam bihadha at-tashahhud lafdhan wa ma'na, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilipatiliza jambo hili na kulipa uzito. Kwa kama yuallimuni as-surata min al-Qur'an, kama anavyonifundisha sura katika Qur'an. Akawa ananifundisha ananiambia, at-tahiyatu, ta'dhima zote, at-tahiyatu, ta'dhima zote. Pia inasema at-tahiyatu, maamkizi mema, at-tahiyatu, maamkizi mema, pia ni katika tarjama zake, au ta'dhima zote. Lillahi, nistahiki ya Allah, au ni kwa ajili ya Allah. Wassalawatu, na swala tano.
Wassalawatu, na swala tano, wattayibatu, na mambo mema, yote ni stahiki Allah tabaraka wa taala. Assalamu alayka ayuha nabiyu, salamu iwe juu yako ewe nabii, wa rahmatullahi wa barakatuh, na rahma za Allah na baraka zake, na rahma za Allah na baraka zake. Jumla hii ni khabar, lakini ina maana dua. Kwa naomba dua kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, salamu iwe juu yetu, yani amani iwe juu yetu na juu ya waja wa Allah waliowema. Ataingia kila abdun salih katika dua hii. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ninashuhudia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Tashahudi imeishia hapo. Kisha kinafuatia baada ya hapo ni as-salatu ala an-nabii wal ali, itakuja katika hadithi hapo mbeleni. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, idha qa'ada ahadukum fi as-salati falyaqul, pindi atakapokaa mmoja wenu katika sala na aseme at-tahiyatu lillah, aseme hivyo mpaka mwisho wake, wassalawatu wattayibatu wassalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh ila akhiri. Fadhakarahu, kisha akaitaja. Wa fihi, na kuna ndani yake katika hilo lafzi, fa innakum idha fa'altum dhalik, hakika nyinyi mtakapofanya hivyo, yani mkisema maneno hayo, fa innakum idha fa'altum dhalik, hakika nyinyi mtakaposema maneno hayo, yani hiyo salamu. Ameabiri hapa bilfili anil qawli. Faqad sallamtum ala kulli abdin lillahi salih, mtakuwa mmempa salamu, mmemtakia amani. Faqad sallamtum, mtakuwa mmemtakia amani, ala kulli abdin lillahi, juu ya kila mja wa Allah, salihin, aliyemwema, fi samai wal ard, aliyeko mbinguni na ardhini. Tamwingia kila mja wa Allah tabaraka wa taala. Wa fihi, na kuna katika hadithi hiyo, katika lafdhi hilo, falyatakhayyar min almas'alati, na achague katika maombi, ma shaa, kile anachokitaka. Kisha mtu aombe analotaka. Falyatakhayyar ay falyaqul ma yakhtaru, lamu lamu al-amri bimaana al-ibaha. Falyatakhayyar min al-mas'ala, na achague katika maombi, ma shaa, kile anachokitaka. Wa Abdurrahman bin Abi Layla rahimahullahu ta'ala, Abdurrahman bin Abi Layla al-Ansari al-Ausi, baba yake alikuwa ni katika Ansari, na huwa min kibari tabi'in, mata fi waq'ati al-Jamajim mwaka 86, fariki katika vita vya al-Jamajim. Qala laqiyani Ka'b ibn Ujrata, asema alikutana na mimi au alinikuta mimi Ka'b ibn Ujra radhiyallahu ta'ala anhu, Abu Muhammad Ka'b bin Ujra ibn Umayya al-Balawi, Ka'b bin Ujra ibn Umayya al-Balawi, Abu Muhammad. Sema alinikuta mimi Ka'b bin Ujra radhiyallahu anhu, faqal, akasema, ala uhdi laka hadiyya, je, adatu ya ardhi hiyo, wa huwa at-talabu birifq. Al-ardh maanahu at-talabu birifq, kutaka kitu kwa upole. Je, nikupe zawadi? Uhdi laka hadiyya, je nikupe zawadi? Inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kharaja alaina, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka kwetu. Faqulna ya rasul Allah, tukasema ewe mtume wa Allah, fa inna Allah qad allamani kayfa nusallimu alayk, hakika Allah ametufundisha sisi vipi tukusalimie.
Inna Allaha, hakika Allah, qad allamana, ametufundisha sisi, kaifa nusallimu alayka, vipi tukusalimie. Tushajua hilo. Assalamu alayka ya ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa kaifa nusalli alayk, basi vipi tukusalie? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammad, ewe Allah salli ala Muhammad, yani msalie Muhammad, wa ala ali Muhammad, na juu ya wafuasi au juu ya ali wa Muhammad. Ali hapo kwa maana atba, na pia imesemwa ni almu'minuna min qarabatihi, walio Waislamu katika ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ewe Allah msalie Muhammad na juu ya ali wa Muhammad, kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, kama ulivyomsalia Ibrahim na juu ya ali wa Ibrahim, jamaa wa Ibrahim. Innaka, hakika wewe, hamidun, mwenye kusifiwa mno, majidun, mtukufu. Innaka, hakika wewe, hamidun, mwenye kusifiwa mno, majidun, mtukufu mno. Wa hamid bimaana mahmud, hamid bimaana mahmud. Wabarik, Allahumma barik ala Muhammad, ewe Allah mbariki Muhammad, wa ala ali Muhammad, na juu ya ali wa Muhammad, jamaa wa Muhammad, kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyombariki Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na juu ya jamaa wa Ibrahim. Innaka, hakika wewe, hamidun, ni mwenye kusifiwa mno, majidun, mtukufu au mtukufu mno. Walmajidu kamalu al-azama was-sultan. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, amepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'u fi salatihi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaomba katika swala yake. Anapokuwa katika swala akishasoma tashahhud, akishasoma as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, as-salatu al-ibrahimiyya, akimaliza anasema Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, hakika mimi nataka hifadhi kwako. Inni a'udhu bika, hakika mimi nataka hifadha kwako, min adhabi alqabri, unilinde na adhabu ya qabri. Nataka hifadha kwako, unilinde na adhabu ya qabri. Wa min adhabi an-nari, na adhabu ya moto. Wa min fitnati almahya, na fitna ya uhai, wal mamati, na ufu. Wa min fitnati almahya, na fitna ya uhai, kila ambacho kinakupeleka mbali na sheria ya Allah kwa sababu ya ujinga na vinginevyo, yote hizi katika fitnatul haya. Na fitna ya mauti, yani wa fitna wakati wa kufa, yale yanayopatikana baada wakati wa kufa na baada ya kufa. Hina yusalu almayit fi qabrihi an rabbih wa dinihi wa nabiyhi. Wa min fitnati almasih ad-dajjal, na fitna ya masihi ad-dajjal. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiomba mambo hayo, Allah amlinde nayo. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo tumefunzwa sisi na tumehimizwa kwa hadithi inayokuja hapo mbele. Wa fi lafdhi, tamko jingine, wa fi lafdhi limuslimin, na katika tamko la Muslim, idha tashahhada ahadukum, atakaposoma tashahudi mmoja wenu, falyasta'idh billahi min arba', basi na atake hifadha kwa Allah na mambo manne. Yaqul, aseme, Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, hakika mimi nataka hifadha kwako, min adhabi jahannam, adhabu ya jahannam, ni hifadhi na adhabu ya jahannam, nilinde. Thumma dhakara nahwa, kisha akataja mfano wake. An Abdullah ibn Amr ibn al-As an Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Amr ibn al-As kutoka kwa Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma annahu qala li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye amesema kumwambia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakr, allimni du'aan, nifundishe dua ambayo ad'u bihi fi salati, Nitaiomba katika sala yangu, nitaomba kwa dua hiyo katika sala yangu. Nifundishe dua ambayo mimi nitaomba nitapokuwa katika sala. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul, sema, Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira. Allahumma, ewe Allah, asili yake ni ewe Allah, ya Allahu ndio asili yake, kwa ewe Allah. Qul, sema, Allahumma, ewe Allah, inni zalamtu nafsi dhulman kathira, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu kudhulumu kwingi, dhulman kathira. Katika baadhi ya lafzi alfadhi imekuja kabira, dhulma kubwa. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, na wala hasamei dhambi ila wewe. Wala yaghfiru dhunuba, na hasamei dhambi illa ant, isipokuwa wewe. Faghfir li, basi nisamehe mimi, maghfiratan min indika, msamaha utokao kwako, warhamni, na unirehemu mimi, innaka antal ghafurur rahim, hakika wewe ni mwingi wa msamaha, mwingi wa kurehemu. Innaka antal ghafurur rahim. Kwa hiyo ukisoma, ukiangalia hadithi zilizotangulia hapo nyuma, inatufundisha kwamba tusome tashahud katika sala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa nguzo zake ni kusoma at-tashahhud, na kaifia yake ni kama ilivyotajwa, at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Imekuja tashahhud kupitia alfadhi za masahaba kwa takriban alfadhi saba, zote zinasilihi, lakini iliyokuwa imetangaa zaidi ni hii ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ni wajib na ni nguzo katika nguzo za as-sala. Lakini pia vile vile katika baada ya tashahud kinachofuatia vile vile ni as-salatu ala an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika miongoni mwa alfadhi zake ni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Katika baadhi ya alfadhi imekuja Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hapa imekuja kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك أو اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Na hii ndio akmal kaifiyati salati ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakuna ndani yake sayyiduna, wa huwa sayyid sallallahu alayhi wasallam. Lakini hadhihi alfadh tawqifiyya, matamko haya ni tawqifia, hayafai kuzidisha wala kubadilisha chochote katika matamko hayo. Na kadhalika katika ambayo tumejifunza katika hadithi hizi ni kwamba baada tashahud was-sala wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mtufuatie ni ad-du'a. Ad-du'a, mtu kuomba dua Allah tabaraka wa taala akuhifadhi na akulinde na mambo manne katika sala. Kila sala unayosali unaomba dua hizi, kuonyesha kwamba mambo haya manne jambo lake ni kubwa, si jambo dogo. طيب، عن عائشة رضي الله عنها قالت ما صلى النبي صلى الله عليه وسلم صلاة. Imepokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha amesema hakuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam swala yoyote baada an nazalat alayhi idha jaa nasrullahi wal fath, baada ya kuteremka juu yake sura hii idha jaa nasrullahi wal fath, pindi itakapokuja nusra ya Allah na ushindi. Illa yaqulu fiha, isipokuwa anasema katika swala hiyo, yani akiswali anasema maneno haya, subhanaka allahumma Kutakasika na makosa ni kwako ewe Allah. Rabbana, ewe Bwana wetu, wa bihamdika, hali ya kufaana na mimi na kusifu wewe, au pamoja na kufaana na mimi na kusifu wewe. Wa bihamdika wa atifa lilmusahaba, yani usabbihuka tasbihan mashuban bilhamdi, ninakusabihi wewe kusabihi ambako ni kwenye kusuhubiana na kukuhimidi. Hiyo subhana, hiyo huko kukutakasa pamoja na kuvaa na mimi na kukusifu wewe. Allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe mimi. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakithirisha kusema fi ruku'ihi, katika rukuu yake anasema nini? Wasujudihi, na sujida yake, subhanak, kutakata na makosa ni kwako. Subhanak. Wengine wanasema kutakata na mawi, ni Kiswahili cha Kimvita na sehemu nyinginezo wanasema mawi. Mawi maana yake ni makosa. Ni Kiswahili cha Mombasa na sehemu nyingine wanasema mawi, na pia ni cha zamani. Sasa watu sasa pia hawakijui wengi, lakini watu wengi kutakata na mawi. Kwa hiyo sisi tunasema kutakata na makosa. Subhanaka, kutakata na makosa ni kwako, au kutakata na makosa kwako. Allahumma, ewe Allah, Rabbana, ewe Bwana wetu, wa bihamdika, pamoja na kufana na mimi na kukusifu wewe. Allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe. Kwa baada ya kuteremka idha jaa nasrullahi wal fathu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anaporukuu na kila anaposujudu alikuwa akisema maneno haya, yataawalu alquran, anaifanyia ta'wili Quran, kwa sababu ashaambiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Kwa ndio maana anasema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, kwa sababu amepewa amri hiyo, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Babu alwitri, huu ni mlango wa witri. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, sa'ala rajulun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa ala al-minbar, aliuliza mtu mmoja kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam na hali ya kuwa yeye, wa huwa ala al-minbar, na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya mimbar. Ma tara fi salati al-layl, waonaje kuhusu swala za usiku? Unaonaje kuhusu swala za usiku? Ma tara ay ma taqul, unasema nini katika hili? Qala mathna mathna, akasema rakaa mbili mbili. Mathna mathna ay ithnatain ithnatain, yani yusallim min kulli rak'atain, maana yake rakaa mbili mbili. Qala fa idha khashiya ahadukum as-subha, na pindi atakapoogopea mmoja wenu kuchomoza alfajiri, kuchomoza asubuhi, salla wahidatan, ataswali rakaa moja. Fa autarat lahu ma salla, itaifanyia witri yeye ambayo amekwisha iswali au ambayo ameiswali, itamfanyia witri yeye. Autarat, itamfanyia witri lahu yeye ma salla, ambacho amekiswali. Hiyo rakaa moja hiyo itafanyia witri kile alichokiswali. Wa annahu kana yaqul, na kwamba yeye alikuwa anasema, ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, fanyeni mwisho wa swala zenu za usiku ni witri, fanyeni witri ndio swala ya mwisho katika wakati wa usiku. Kwa hiyo hii ni onyesha sheria ya witri, na ni sunnatun muakkada, na witri inatosha kuwa ni rakaa moja tu, na wakati wake unaisha kwa kuchomoza alfajiri. An Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, min kulli al-layli qad awtara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika usiku wote aliswali witri mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Min kulli al-layli, katika usiku wote, autara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliswali witri mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yani katika kila wakati, katika wakati wa usiku alishaswali witri.
Min awwali al-layli, katika mwanzo wa usiku, wa awsatihi, na katikati yake, wa akhirihi, na mwisho wake. Wantaha fantaha witruhu ila sahari, ikakoma witiri yake au ikafikia mwisho witiri yake katika wakati, katika usiku mwingi. An Aisha radhiyallahu anha qalat, mpokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli min al-layli, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaswali usiku 13 rak'atan, rakaa 13, yutiru min dhalika bi khamsin, anaswali witri katika hizo kwa rakaa 5, 8, alafu anaswali witri 5. La yajlisu fi shay'in, hakai katika kitu chochote katika hizo rakaa 5, illa fi akhiriha, isipokuwa mwisho wake. Mwisho ndo anakaa, kwa maana kwamba hakai tashahudi hapa katikati. Kisha rakaa zake 8, aswali 2 2 2 2, alafu anasimama anaswali witri rakaa 5. Kwa hiyo akiswali hapo hakai mpaka akifika rakaa ya 5 ndio anakaa tashahud. Hadithi hizi mbili zinaonyesha, au tatu hizi zinaonyesha kujuzu kuswali witri mwanzo usiku baada ya isha, tukaona uswali witri au katikati au mwisho, lakini sehemu ya mwisho ndio iliyokuwa afdal, yani mwisho usiku. Na wakati wa salatul witri ni baada ya isha na kabla ya tului alfajri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa mara nyingine huswali rakaa 13, rakaa 5 zinakuwa ni rakaa za witri. Na namna ya kuiswali witri, moja katika aina zake, utaswali rakaa 5 mfululizo au rakaa 3 mfululizo, au ukitaka utaswali rakaa moja. Lakini hadithi inaonyesha pia ziko nyingine kama hizo, lakini hii inaonyesha ya kwamba ataswali witri rakaa moja. Lakini hadithi iliyotangulia ya Abdullah bin Umar, witri rakaa moja tu, aliposema salat mathna salatu al-layli mathna mathna fa idha khashiya ahadukum as-subha salla wahida, tasali rakaa moja, akitaka tasali rakaa moja, akitaka tasali tano. طيب فليؤذن المؤذن. طيب, katika suala la swala ya witri, mtu kama akitokea ameswali mwanzoni mwa swala, mwanzo wa usiku, yani baada al-isha mubashara, kama tulivyoona katika ahadith, ni jambo linalojuzu. Kisha usiku akaamka akaona atanafal aswali sunna, ni jaiz kwake kuswali, ataswali rakaa mbili mbili kama kawaida, na hata swali tena witri, hata swali witri tena kwa mara nyingine, kwa sababu la witrani fi laila, hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Ile witri moja aliyoswali imetosheleza. Kwa hiyo hadithi kama alivyosema, ij'alu akhira salatikum witra, ni pale utakapokuwa wajua kwamba mimi nitaamka usiku na una uhakika katika hilo kwa asilimia kubwa. Lakini mathalan umetangulia kuswali witri, si haramu utakapoamka kuswali tena, unaweza ukaendelea kuswali na wala usiswali tena witri. Ama kuna kauli za baadhi ya fuqaha kwamba watakiwa uivunje witri ile uliyoswali mwanzo wa kuswali rakaa moja, kama mathalan baada ya isha uliswali witri, sasa usiku ukiamka kutaka kuendelea kuswali tena uswali rakaa nyingine moja uvunje ile, hii haina asli, bali hata tuliposoma katika Umdatu Salik amelikataa hili, asema hili halipo, hakuna jambo hilo, hakuna kuvunja, wala haijapokewa katika sunna kwamba kuna kuvunja witri ukaswali rakaa moja nyingine ili baadaye uswali witri mwishoni. Wallahu a'lam.